Wanawake wajasiriamali wilaya ya Kyela mkoani Mbeya wamehakikishia serikali ya awamu ya tano kuifikisha nchi ya viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Serikali ya awamu ya tano inahimiza zaidi wananchi kujiunga katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili viweze kufikiwa kwa urahisi na kutambuliwa na serikali. Wakizungumza katika siku ya mwanamke duniani, wanawake hao kutoka vikundi mbalimbali vya ujasiriamali wilaya ya Kyela wamejinasibu kuwa wamejipanga vyema kuifikisha nchi katika Tanzania ya viwanda.
Tuna uwezo wa kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo tutatumia malighafi za wilaya ya Kyela. Kwa hiyo tunakuhakikishia kama mwanamke mwenzetu kwamba usiwe na wasiwasi, sisi tuko tayari kuanzisha viwanda. Hapa tuna kokwa za parachichi. Hii parachichi ina virutubisho vingi sana tunapotengeneza. Kwa mfano kwenye unga huu tumeweka na mbegu za parachichi. Hapa tuna mbegu za zeituni. Zeituni inatengeneza maziwa. Wakina mama wetu wa Kinyakyusa wa asili walikuwa wanatengenezea nani hii mboga na chakula na kujipakaa. Haya mafuta ni mafuta mazuri sana ambayo yanatoa rashes mwilini. Kama mwili wako ulikuwa kidogo na matatizo, ukitumia mafuta haya, kwa mfano mama huyu kwenye nywele zake ametumia mafuta haya. Hapa tuna lishe. Hii lishe ina virutubisho vya kutosha kwa ajili ya familia, watoto, na inasaidia sana watoto, makuzi ya watoto.
Tunatengeneza juisi ya ndizi. Hii ni juisi ya ndizi pamoja na hizi zote hapa ni juisi ya ndizi. Na hii ni mchanganyiko wa viungo. Unaunga kwenye chai, unaunga hata kwenye maziwa, popote unaunga. Pamoja na hizi hapa. Na hii ni chachandu. Chachandu ambacho unalia chakula, ni nzuri sana kwa chakula.
Bidhaa unazoziona hapa mbele mheshimiwa, ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa mikono yetu na matili zinazopatikana hapa hapa Tanzania. Hapa mbele kuna vikapu ambavyo vimetengenezwa na mimi.
Katika kuunga mkono juhudi hizo za wanawake, serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kyela wameendelea kuviwezesha vikundi hivyo kwa kuvipatia mikopo yenye masharti nafuu.
Na kikundi kimoja ni kikundi cha watu wenye ulemavu. Hapa mnavyoona, maanake vikundi vyote hivi vinaenda kupata jumla ya shilingi milioni 70,400,000.
Juzi tulikuwa tunaajiri maafisa watendaji wa vijiji. Tumeajiri maafisa watendaji wa vijiji 75. Kati ya hao watendaji zaidi ya 40 ni wanawake tu, wapigie makofi wanawake. Ili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, penyewe tulipokaa hapa peke yangu ndo naonekana kituko. Mheshimiwa Mkuu, peke yangu ndo kituko. Nianze kwa kusema kaimu afisa maendeleo ya jamii, yani mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ni mwanamke.
Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tuendelee kufanya nini? Kupendana. Na huko kupendana ni kwamba wanawake tulioko mjini tuna nafasi kubwa ya kupata elimu ya hapa na pale. Ndio maana tunakuwa katika mstari wa mbele kwenye masuala ya kuanzisha viwanda, masuala ya kuanzisha biashara, lakini wanaozalisha malighafi ni wenzetu walioko vijijini.
Claudia Kita ni mkuu wa wilaya ya Kyela. Pamoja na kupongeza juhudi za wanawake hao wajasiriamali, amewasisitizia kuongeza ubunifu zaidi.
Kwa hiyo sisi kama kina mama ninawapongeza sana kwamba tumekuwa wa kwanza kuitikia mwito huo na kuiunga serikali mkono. Na leo hii sasa tuko hapa, wengine tayari wamejiunga kwenye vikundi, wengine wameanzisha viwanda vyao, wengine hawajaanzisha lakini wanazo nia, wengine wana shughuli binafsi na mtazamo tu, mawazo kichwani ya kubadilisha uchumi wetu kutoka uchumi duni kwenda uchumi wa juu tunayo. Kwa moja kwa moja tunaiunga serikali yetu mkono.
Kutoka wilayani Kyela, Laudens Mkonda, MbeyaYetuOnlineTV.